Tunaendelea na somo letu la hermeneutics. Tunaendelea na somo letu la hermeneutics ambalo ni taaluma au sayansi na sanaa ya kufasiri au kutafasiri maandiko. Na maandiko tunayozungumzia hapa sio maandiko ya kwenye magazeti, bali ni maandiko ya kwenye kitabu kinachoitwa Biblia. Na tulianza kwenye kipindi cha kwanza, tukaenda kipindi cha pili, na leo tunaingia kipindi cha tatu. Na kwa kipindi cha pili, kipindi kilichopita ambacho kilikuwa kipindi cha pili, tulizungumza kwa habari ya umuhimu wa somo hili la hermeneutics. Umuhimu wa somo hili la hermeneutics. Tuliona somo hili ni muhimu sana sana sana, especially kwa mtu ambaye una nafasi ya kusimama na kuhubiri, aidha iwe ndani ya kanisa, iwe ni kwenye zoni, iwe ni kwenye jumuiya, iwe ni kwenye mikutano ya nje. Ni muhimu sana hili somo uweze kulielewa. Lakini haitoshi tu kwa mhubiri, lakini hata kwa mtu mmoja mmoja, unapoenda kumshirikisha mtu habari za Kristo, ni vyema uwe unajua jinsi ya kutafsiri Biblia, kwa sababu reference itakayoenda nayo ni kitabu ambacho ni Biblia. Kwa hiyo ukiwa na uelewa mzuri wa jinsi ya kuweza kutafsiri Biblia, itakusaidia hata kuweza kufikisha ujumbe kwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa ufupi tu, tukirejea kipindi kilichopita katika somo ambalo tulijifunza kwa habari ya umuhimu wa somo hili la hermeneutics. Tukajifunza ya kwamba ni kwa nini tujifunze somo hili la hermeneutics, na tukaona ya kwamba tukijifunza na kuelewa vizuri somo la hermeneutics itatusaidia kuzuia tafasiri potofu ndani ya kanisa. Itatusaidia au itatuwezesha kuondoa tafasiri potofu zilizopo ndani ya kanisa, kama ambavyo tukaona kuna mstari ambao ni maarufu hasa kwa vijana kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 5 a pale unaosema msinyimane, na vijana wengi especially mashuleni wamekuwa wakiutumia kwa manufaa yao, ambapo ni nje na tofauti kabisa na kile ambacho tumezungumziwa hapa. Sasa na yamkini mtu umetoka shuleni umekairishwa upotofu huu, na wewe ukaubeba kama ulivyo, na unaenda kuhubiri mahali, alafu watu wanakushangaa na unakuwa umepotosha vibaya. Lakini pia sababu nyingine tukaona ya kwamba kwa kujifunza somo la hermeneutics inatusaidia kufikia lengo kuu la kuhubiri. Kama tunavyojua, tunapoenda kuhubiri hatuendi kujionyesha, bali tunapeleka neno la Mungu ambalo litaweza kuzaa matunda, watu kuokoka, watu kubadilika na mambo mengine kutokea. Kwa hiyo kusudi lile lengo ambalo lipo kwenye Mathayo ile sura ya 28 mstari wa 19 mpaka 20 hapo liweze kutimia, lazima tuelewe vizuri jinsi ya kuyatafasiri haya maandiko, kwa sababu ndio kitabu tunachokitumia. Lakini pia sababu ya tatu ambayo tunaiona hapa itakatuwezesha au tutakayoipata kutokana na kujifunza somo hili ni ili kuwa salama dhidi ya mbwa mwitu wakali. Mbwa mwitu wakali, mbwa mwitu wakali kwa maana ya watu ambao wanakuja kwa sura ya kondoo au watumishi wanaofundisha mafundisho ambayo yako kinyume, lakini wanatumia Biblia hiyo hiyo na kukupotosha au kutupotosha vibaya. Kwa hiyo ukielewa jinsi ya kuifasiri hiyo Biblia, hata kama atakuja huyo mbwa mwitu na maandiko hayo hayo kwenye hiyo Biblia, wewe utaona kabisa kwamba huyu mtu hapa ananipeleka chaka, na utakuwa salama dhidi ya huo mbwa mwitu. Lakini sababu ya nne ambayo tuliiona kama sehemu ya muhimu ya umuhimu au faida ya kujifunza somo hili ni ili kuwa wahubiri, ili wahubiri ambao mimi na wewe kuepukana na adhabu au hukumu ya Mungu itokanayo na kuhubiri kinyume na neno la Mungu. Na tulisoma kwenye maandiko mengi tu, tukasoma Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 9, tukasoma Yakobo sura ya 3 ule mstari wa kwanza, tukasoma Ufunuo 22 mstari wa 18 Na 9 hapo ya tukaona kwamba mhubiri yoyote ambaye atakayehubiri neno la Mungu kinyume na kupotosha watu, kuna hukumu au adhabu ambayo atakutana nayo siku ya mwisho. Kwa hiyo ili kuepuka hayo yote, ni lazima na ni muhimu sana tujifunze, ili tusije tukafanya makosa ambayo tunaweza tukayafanya. Lakini kipengele kingine ambacho tulichokiangalia kipindi kilichopita, tulizungumza kwa habari ya mambo ya msingi kwa mtafasiri, mambo ya msingi ya kuzingatia kwa huyu mtu ambaye ni mtafasiri. Mtafasiri tuliona jambo la msingi la kwanza ni kutambua ukomo wa ufahamu wake. Kutambua ukomo wa ufahamu. Kutambua ukomo wa ufahamu, kiasi kwamba sisi kama wanadamu tuna ukomo fulani katika kuelewa, lakini kuna ambaye ni Yesu Kristo, yeye hana ukomo, yeye anajua yote kwa namna iliyo sahihi, perfect. Lakini mwanadamu yoyote ana ukomo fulani katika kiwango cha ufahamu. Kwa hiyo kama una ukomo katika kiwango cha ufahamu, unatakiwa utafute maarifa na ujuzi mwingi ili kusudi angalau kusogeza ule ufahamu wako kuwa katika kiwango kikubwa, kuepuka uwezekano wa kufanya makosa ambayo ungeweza kuyafanya kutokana na kutokuwa na ufahamu juu ya jambo fulani, especially katika swala zima la kutafasiri maandiko. Lakini pia tukaona jambo lingine la msingi kwa mtafasiri kulifahamu, ni kuelewa nafasi ya kielimu na nafasi ya kiakili. Nafasi ya kielimu na nafasi ya kiakili. Na tukaona ya kwamba nafasi ya kielimu ni ile maarifa ambayo unaoipata aidha shuleni au mahali popote au darasani kama hapa, unapata maarifa kwa namna ya elimu ya kuweza kujua jambo fulani katika namna ya ufasaha, ndio kama hivi namna ya kuweza kufasiri. Lakini pia nafasi ya kiakili, tukaona ya kwamba Mungu ametuumba katika namna tofauti. Uwezo wetu wa kuingiza vitu kwenye akili zetu, kwa sababu tunatumia akili ambayo ipo kwenye mwili. Tuna ubongo humu ndani ya vichwa ambao unatunza kumbukumbu. Ehe. Kwa hiyo tunatofautiana kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Kuna mtu mwingine ambaye ana uwezo wa kutunza kumbukumbu nyingi na kwa haraka na zikakaa, lakini wengine memory card zetu ziko hazina uwezo mzuri wa kutunza. Kwa hiyo hilo lazima ulifahamu ya kwamba kuna utofauti huo, na ukishajijua uko katika upande upi, na ujue jinsi ya kuweza kujituni na kukaa katika namna ambayo ni nzuri na itakusaidia. Lakini kipengele cha tatu ambacho tulikiona hapa katika mambo ya msingi ya kufahamu kwa huyu mtafasiri ni kwamba kuna nafasi ya kiroho katika masuala mazima ya kufasiri. Kuna nafasi ya kiroho katika masuala mazima ya kufasiri, na hii nafasi ya kiroho ni nafasi ya Roho Mtakatifu mwenyewe, kwa sababu tuliona toka kwa mwanzo ya kwamba haya maandiko tunayoyasoma ni neno la Mungu ambalo alilivuvia kwa watu na akawapatia maarifa na hekima ya kuandika, na hatimaye tukapata hicho kitabu ambacho ni Biblia. Kwa hiyo kwa namna hiyo Roho Mtakatifu hatuwezi tukamkwepa kwa namna yoyote kama tunataka kufasiri haya maandiko katika namna iliyo fasaha. Kwa hiyo kuna nafasi ya kiroho ambayo tunatakiwa kuijua, na tukishaijua sasa kuna namna ya kuweza kujiweka sawa ili kusudi Roho Mtakatifu achukue nafasi vizuri katika kutusaidia na kutuwezesha kufasiri maandiko katika namna iliyo fasaha. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa leo tunaingia kwenye kitu kipya. Leo tunaingia kwenye kitu kipya, na leo tutaangalia vitu kadhaa kutokana na muda wetu tutakavyoturuhusu. Lakini jambo la kwanza tutaangalia sifa za mfasiri bora wa maandiko. Sifa za mfasiri bora wa maandiko. Sasa hizi Tukiangalia ni sifa za mfasiri bora wa maandiko. Ni kama vile ambavyo tukizungumza kwa habari ya makabila yetu. Mama Queen, kabila gani mama?
Chanya.
Mchaga. Mchaga wapi?
Warombo.
Warombo. Kwa hiyo kama unataka pengine kupeleka ujumbe mahali kwa lugha ya Kichaga, na hicho Kichaga kuna lafudhi tofauti ya Kichaga cha Rombo na wengine wapi? Machame wapi? Kibosho.
Wachaga sisi tuko tofauti kabisa.
Ehe.
Machame, Mrombo kwanza na Mrombo, Hoseni, Msera, Keni, Mdike, yani
Ehe. Kwa hiyo tuseme tu kwamba Rombo na Machame tofauti.
na Wamachame tuko
Kwa hiyo Rombo anapoongea ni tofauti na Machame anapoongea.
eh.
Ndio? Kwa hiyo kama unataka kupeleka habari nzuri kwa wazee Wachaga wa Rombo, ni lazima kuna sifa ambazo uwe nazo. Ya kwanza, wewe umezaliwa kule, si ndio? Umekulia kule, unajua historia ya mazingira, unajua maeneo na wazee maarufu wakina nani nani. Kwa hiyo vitu kama hivyo vitakusaidia, lakini siku moja wapo umezaliwa kule, umekulia kule, unajua vizuri mazingira, kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata tukija kwenye habari ya wewe mhubiri au mtu uliookoka, kwa sababu mtu uliokoka automatically wewe ni mhubiri. Sio tu mpaka utakasimama kuhubiri, lakini wewe mwenyewe uliokoka tayari ni mhubiri, kwa sababu moja ya jukumu kuu la mtu aliyeokoka ni kuipeleka Injili.
Injili.
Kwa hiyo utaipelekaje? Uipeleke kwa namna iliyo sahihi, usije ukaipeleka na kupotosha watu kutokana na kwamba hauna maarifa haya ya jinsi ya kuifasiri Biblia. Sasa kuna sifa kadhaa ambazo ni lazima huyu mhubiri ambaye ni wewe, na imani moja tumeokoka eh? Au kuna ambaye hajamuongoza na toba kusudi tuendelee pamoja. Kwa kama tumeokoka, maana yake hii yote tunakuhusu. Sio tu kwamba hayo ni ya wanadarasa. Na kama umeokoka na wewe ni mwanadarasa, linakuhusu hili kwa sababu na hiyo Biblia ndio unaitumia kuisoma, itakusaidia sana. Kwa hiyo somo hili yani ni somo la kanisa zima. Kwa hiyo hata kama ukipata neema ya kuhudhuria darasa kama hivi, ni neema sana, kwa sababu unaweza ukaenda mahali ambapo ukuta mchungaji anakupeleka chaka, alafu wewe ndio kwa msaada kwake kumsaidia, lakini mchungaji hapa hebu kama sinawezekana au kama anaweza kukutenga mchungaji.
Inawezekana.
Haya, sasa kuna sifa kadha wa kadha ambazo zinatakikana kwa mtu ambaye ameokoka ili aweze kufasiri maandiko haya kiufasaha. Sifa ya kwanza na kuu kabisa ni kwamba awe ameokoka. Awe ameokoka. Ameokoka kwa maana ya kuzaliwa mara ya pili. Huyu mtu ambaye mwenye sifa ya kufasiri Biblia, sifa ya kwanza ni lazima awe ameokoka. Sasa ni kwa nini hii ni moja ya sifa ambayo ni kuu sana kwa huyu mtu ambaye anatakiwa kufasiri Biblia? Kwa sababu kutokana na kuokoka kwake itamwezesha kuwa na ushirika na Mungu. Anakuwa na ushirika na Mungu. Mtu aliyeokoka anakuwa na ushirika na Mungu. Kwa mtu aliyeokoka huyu anakuwa na ushirika na Mungu, na maandiko ambayo anayotumia ni maandiko ambayo ni ya Mungu mwenyewe, japo yameandikwa na watu tofauti, lakini katika maelekezo na uvuvio wa Mungu mwenyewe. Na tukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 14. Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 14.
Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 14.
Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 14. Biblia inasema, basi Mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Haya mambo yaliyoko kwenye Biblia yanatambulikana kwa namna gani? Kwa namna au kwa jinsi ya rohoni.
Jinsi ya roho.
Kwa hiyo kama mtu hajaokoka, maana yake haya maswala kwake ataona kama vile kitabu tu kama vitabu vingine, ataona ni upuuzi tu kama vitabu mengine. Lakini kwa mtu aliyeokoka na ana ushirika na Mungu, neno lililoko kwenye Biblia anapolisoma linaingia kwake kama rema. Tuliwahi kuzungumza hapa, kuna logos na rema. Kwa hiyo ndani yake linaingia kama rema na linakuwa na udhihirisho, linaambatana na mafunuo na hata uponyaji juu ya mtu ambaye anasoma. Kwa mtu unayeokoka, maana yake unakuwa umezaliwa mara ya pili, na unakuwa umezaliwa kwenye familia ya nani? Familia ya Mungu. Familia ya Mungu mwenyewe, maana yake unakuwa ni mtoto na sio mtumwa tena. Na kuna vitu ambavyo kwenye familia vya kifamilia, si ndio? Na kuna masuala ya kifamilia ambayo hayatakiwi kwenda nje ya familia, yanabaki ya kifamilia, pengine ni siri za kifamilia au namna gani na nini, yanabaki ya kifamilia. Sasa na wewe unapokuwa umezaliwa mara ya pili, maana yake unakuwa umeingia kwenye familia ya Mungu, na kuna mambo ambayo kwa watu ambao hawajaokoka, walioko nje ya familia ya Mungu hawezi kuyajua. Sasa na wewe ambao umezaliwa mara ya pili, maana yake umezaliwa kwenye familia ya Mungu, umekuwa mtoto wa Mungu, na kuna vitu vingi na hata vile vya sirini Mungu atakufunulia kwa kuwa wewe tayari ni mwana wake. Na hivyo vitu utavipataje? Kwa namna nyingi, lakini namna mojawapo ni katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Okay. Sasa hii mtu aliyeokoka au aliyezaliwa mara ya pili inakuwa ni rahisi sana kwake yeye kuweza kuifasiri Biblia kwa sababu kuna connection kati yake yeye na Mungu, na Mungu anakuwa anaachilia mafunuo tena yaliyo dhahiri kwa huyu mtu. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana hata kuweza kuifasiri hii Biblia. Hiyo ni sifa ya kwanza na ni kuu kabisa. Lakini pia kuna sifa zingine ambazo zinatakiwa kuambatana na huyu mtu ambaye anapaswa kufasiri Biblia, ni kwamba awe na shauku ya kuijua kweli ya Mungu. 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 Kuna vitu ambavyo utavipata by general, lakini kuna vitu vingine hautavipata hivi hivi. Ni lazima mtu uwe na shauku ya kuijua hiyo kweli ya Mungu. Na ukiwa na shauku ya kuijua kweli ya Mungu, utastruggle, utafight, utahangaika, utatafuta huku na huku ili kusudi kuweza kujua ule ukweli ambavyo ulivyo. Tukisoma kwenye ile Mithali 8 sura ya 10, sura ya Mithali sura ya 8 mstari wa 17. Mithali sura ya 8 mstari wa 17. Hebu tusomee hapa.
Inasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Na wapenda wale wanipendao. Ndio?
Amina.
Kwa hiyo wewe kama umeokoka, maana yake umedhamiria, umempenda Mungu, umeachana mambo mengine yote, na yeye Mungu pia anakupenda. Sawa? Lakini kama unataka kumuona, hiyo ni hatua nyingine tena. Kama unataka kumuona Mungu, unatakiwa ufanye nini? Umtafute. Na kumtafuta huko sio kumtafuta kwa kawaida. Kumtafuta kwa namna gani? Kwa bidii. Sasa Kama unataka kuwa mfasiri mzuri, ni lazima uwe ni mtu wa kumtafuta Mungu, sio kwa kawaida. Uwe na bidii katika kumtafuta Mungu, na utamuona katika maandiko na katika namna nyingine nyingi ambazo Mungu atajifunua kwako. Lakini pia tukijifunza kwa watu ambao wanaitwa Waberoya, watu wa jamii ya Beroya, wao walikuwa na desturi, na desturi hii ya kutaka kujua vitu kwa kuvichimba vizuri, kuvitafuta. Na tunaona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 17 mstari wa 10 mpaka wa 12 hapo, lakini tutasoma tu mstari wa 11 hapo katikati, kuanzia mstari wa 10 mpaka 12, ya tutasoma mstari wa 11. Matendo ya Mitume hiyo sura ya 17
Mstari wa ngapi?
mstari wa 11.
Biblia inasema watu hawa walikuwa wakiungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku, waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo.
Waliyachunguza maandiko hayo
Siku.
kila siku. Kwa hiyo walikuwa ni watu wa kudadisi, kuchunguza maandiko na kutafuta kweli ya Mungu ipoje. Hawakubali kuburuzwa tu kiholela kiholela, waliamua kuchimba na kutafuta ukweli na usahihi wa vitu. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe, hata vitu ambavyo unavyofundishwa, hata kama mimi ninavyokufundisha, ukiona kuna mahali hujaelewa vizuri, nenda ukachimbe. Na kama una maswali njoo niulize, tuelekezane vizuri. Sawa? Na ukiwa ni challenge, hata mimi napata nafasi na mimi kwenda kuchimba zaidi. Ukija na swali gumu, kama silijui mimi sitakudanganya. Nakwambia hili, hebu nipe nafasi na mimi nilitafute. Kwa hiyo mimi nitapata nafasi ya kuweza kuchimba zaidi, si ndio?
Amen.
Kwa hiyo huyu mtu ambaye anatakiwa kuwa mfasiri mzuri ni lazima awe na shauku ya kujua ukweli wa Mungu. Awe mtu wa kutafuta vitu, kuchimba, kutafuta huku na huku na huku na huku ili kusudi aweze kujua usahihi. Haleluya.
Amen.
Haya, hiyo ni sifa ya pili. Lakini sifa ya tatu ambayo inamhusu huyu mtu ambaye atakuwa mfasiri mzuri ni kwamba awe mnyenyekevu. Awe mnyenyekevu. Hapana kufuta. Awe mnyenyekevu. Awe mnyenyekevu. Awe mnyenyekevu. Hiyo ni sifa ya mtu ambaye ni mfasiri mzuri wa maandiko. Hiyo ni sifa ya tatu, ni awe mnyenyekevu. Awe mnyenyekevu maana yake asiwe mjuaji. Asiwe mjuaji au machino. Kuna watu ambao ni machino. Yaani hata kama kuna jambo unataka kumwambia, yaani kama hata hujafika katikati tayari ameshakupeleka mpaka mwisho. Hii. Sasa pengine huko mbele kuna vitu ambavyo ungekaa kimya, mtu angekueleza ungepata kitu kingine ambacho ulikuwa ukijui. Lakini akishaanza tu Kasere ile kibaoni, yule mimi namfahamu, yule mweusi, yule namjua. Kumbe alikuwa anataka kukwambia vizuri kwamba Kasere sasa hivi anafuga mbuzi, nenda ukajifunza na wewe kwa Kasere, lakini ulikuwa unamjua Kasere, si ndio? Sasa na hata katika masuala ya kuwa mfasiri mzuri, usiwe mjuaji. Sawa? Usiwe nani?
Mjuaji.
Usiwe mjuaji. Sasa na ujuaji huu upo katika namna mbili. Kuna ujuaji kwa Mungu. Usiwe mjuaji kwa Mungu. Lakini B, usiwe mjuaji kwa wanadamu wenzio.
Tunavyojua sifa mojawapo ya Mungu, Mungu anajua vyote, sawa? Na yuko mahali popote kwa wakati wowote. Sasa kuna mambo mengine ambayo wewe kwa akili za kibinadamu unaona hayawezekani, lakini unaposoma kwenye Biblia unaona kuna jambo linatendeka, lakini unajifanya mjuaji, hili hapana, hili haiwezekani, hii hamna, hii hamna, hii watu waliandika tu hivi, lakini hapana uhalisia. Kwa hiyo unajifanya mjuaji sana kuliko Mungu aliyeumba hivyo vitu. Kwa hiyo ukiwa mjuaji mpaka kumpita Mungu, maana kuna vitu vingine wewe hautaweza kuvijua na kuvifasiri katika namna iliyo sahihi. Aha. Sasa lakini pia kwa wanadamu kama ambavyo nimetoa mfano hapo, tunatofautiana uelewa, tunatofautiana vitu tunavyojua. Mimi ninaamini kabisa sijui kila kitu, lakini Mama Queen na yeye hajui kila kitu. Lakini kuna vitu ambavyo Mama Queen anavijua mimi sivijui, na kuna vitu ambavyo mimi navijua Mama Queen havijui. Kwa hiyo kusudi tuweze kufaidiana, ni lazima mimi nisijifanye ninajua kila kitu, nipatie nafasi Mama Queen na yeye aweze kunimegea vile ambavyo alionavyo ambavyo mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ehe. Kwa hiyo hata kama unapopata nafasi ya kuhubiri, especially kwa nafasi za kuuliza maswali, usijifanye wewe bouncer wa kujibu maswali yote. Kama unayaweza kuyajibu, yajibu. Sawa? Lakini kama kuna ambao hauyajui, wewe sema tu kwa namna nzuri ya kwamba kwenye hili hebu nipe nafasi nikaitafute vizuri. Sawa? Sio ukomae tu ujibu kila kitu, ujibu kila kitu, hata ambacho ukijua unang'ang'ana tu. Alafu mwisho wa siku kesho na kesho kutwa unakuja kupata ukweli, namna ya kuja kubatilisha inakuwa kasheshe. Lakini ukisema hilo kweli, hili silijui, hebu nipatie nafasi niweze nikalitafuta. Siku unapokuja unaenda unachimba, unaleta vitu ambavyo vimeiva. Sio kukomaa tu unajua kila kitu, unajua kila kitu, huo ni ujuaji. Lakini kama unayajua yote ambayo yanaulizwa, yajibu yote. Sawa? Kwa hiyo kama unataka kuwa mfasiri mzuri wa maandiko, usijifanye unajua kila kitu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunazidi kujifunza hatua kwa hatua, siku kwa siku. Mwisho wa kujifunza kwako ni siku ambayo umekata kauli. Lakini kama bado unaishi, kuna vitu ambavyo bado hujui na unatakiwa uendelee kujifunza. Na kuna kanuni moja ya kufundisha, kanuni moja na ya msingi sana kwa mtu ambaye anafundisha, aidha ni mambo ya kimungu, kwa maana ya kwa lugha nyepesi kuhubiri, au hata kama ni masomo mengine ya kidunia. Kama unataka uendelee kufundisha, ni lazima uendelee kuwa mwanafunzi. Kuwa mwanafunzi kwa maana kwamba uendelee kujifunza ili uzidi kupata vitu vipya vya kuweza kufundisha. Tofauti na hapo, utazidi watu kuwakaribisha kile kitu kile kile hata ambavyo sivyo sahihi. Haleluya.
Amen.
Amina.
Sasa na especially unakuta kama unapofundisha kwa sehemu kubwa ni watu wale wale. Kwa mfano kama ni hapa toka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 unatakiwa usimame kwa wiki zina siku 4, wiki mwezi una wiki 4, si ndio? Kwa hiyo unakuta sometime kwenye kuhubiri mpo wachache. Kwa hiyo ukikuta kwa mwezi lazima usimame labda mara 2 au mara 3. Kwa mwezi umesimama, kwa mwaka umesimama mara ngapi? Mara nyingi, si ndio? Zaidi ya mara 30. Sasa zaidi ya mara 30 umewafundisha watu vitu gani? Kwa sababu utajikuta mahali hauna vitu vipya, unaanza kurudia vile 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 vile. Mwishowe siku unaposimama sasa, huyu naye mahubiri yake ndio yale yale ya siku zote, hanaga jipya. Kwa hiyo kusudi na jipya lazima huo unatafuta vitu vipya kila siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo tuache ujuaji kama tunao, lakini kama hatuna ujuaji tuendelee kutokuwa ujuaji. Haya, hiyo ni pointi ya tatu na ya msingi. Lakini pointi ya nne, awe mwenye bidii na uvumilivu. Bidii na uvumilivu. Swala la bidii na uvumilivu.
Awe mwenye bidii na uvumilivu. Sasa tunapozungumza bidii, inarudi pale kule kule kwenye ile ya pili nafikiri ambayo tumeisema kwamba huyu mtu lazima awe mwenye bidii kwa maana ya jitihada za kutafuta vitu, sawa? Bidii, bidii. Lakini hii bidii inaambatana na kitu kinachoitwa uvumilivu. Uvumilivu maana yake kuna mazingira mengine ambapo unachokitafuta hautakipata kwa wakati, sawa?
Wakati.
Hautakipata kwa wakati. Kwa hiyo ili kusudi uweze kukipata lazima uwe na uvumilivu wa kuendelea kukitafuta na hatimaye mpaka uweze kukipata. Haleluya!
Amen.
Sasa na kama vile ambavyo jambo la Krismasi pengine wewe unaona bado haujalielewa vizuri, sio kosa, sawa? Sio nini? Sio kosa kutolielewa vizuri. Unachotakiwa ni kuendelea kutafuta usahihi wa hilo jambo, ili kusudi mwisho wa siku uweze kuridhika ya kwamba ni sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo endelea kuchimba, endelea kutafuta na hatimaye utakuja kulipata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo uvumilivu unahitajika kwa sababu kuna mazingira ambayo sometimes utabidi uingie gharama. Uingie gharama kutafuta material, pengine usafiri, kuhudhuria semina mahali. Sometimes inabidi ununue vitabu. Leo nilikuwa naongea na mtu mmoja, nilikuwa namuuliza kwa jana si leo kwamba ushawahi kununua kitabu? Ndio. Cha shilingi ngapi? Shilingi fulani. Unaweza kununua kitabu zaidi ya shilingi ngapi? Zaidi ya shilingi fulani. Sawa? Kwa nilikuwa najaribu kumpima, je, kuna vitabu ambavyo ni vya kujifunza tu ya mambo vinauza zaidi ya 100,000. Zaidi ya nini? Zaidi ya 100,000. Sasa kama hauna bidii hiyo laki ni karibu ni kitabu. Sasa inategemeana na lengo yako ya bidii ulionayo. Kwa hiyo unaweza leo huyu mtu anasema kwamba hawezi akanunua zaidi ya shilingi fulani, lakini ndani ya mawazo yake akisema tu lakini ikibidi, lakini. Kwa hiyo unaona anapoweka lakini tayari kumbe anaweza ipo siku akapanda na hata kununua kitabu cha laki inawezekana baada ya kujua uthamani wa kila kitu kilichoko humo ndani. Sasa kama hauna uvumilivu, na sometimes unaweza kukaa kwenye mazingira, kwa mfano labda ni shuleni, vyuoni tunaposoma, kunakuwa na mazingira ya sheria na taratibu ambazo zinatakiwa kufuata, masuala ya nidhamu na nini, tofauti na hapa tunapobembelezana, unachelewa, unakaa unasubiria, wasipokuja jamani, mbona hamjaja? Lakini ukienda kule ni swala ya kanuni tu na sheria. Tarehe ya kuripoti shuleni darasani, tarehe fulani, hakuna kukupigia simu kukumbusha darasa tunaanza hapa. Muda ukifika wanafunzi darasani hivyo, ukikosa hivyo na taratibu zile zinafuata. Kwa hiyo unakuta mahali pengine unakwazika na kuona mbona kama naonewa, mbona kama hivi. Hapo unatakiwa kuwa na bidii na uvumilie. Sometimes kuna marks ambazo zinatakiwa kufikishwa, haujazifikisha, urudie mtihani. Sasa na ukiona kwamba sasa mimi niache shughuli zangu, alafu tena naenda huku, mara si mara unaambiwa kurudia mtihani, mara si nini. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ungevipata kwenye maarifa usingevipata. Haleluya. Kwa bidii na uvumilivu ni vitu ambavyo vinahitajika sana.
Amen.
Jambo la tano, awe mtu wa maombi. Awe mtu wa maombi. Awe mtu wa maombi. Maombi yanakujengea wewe ushirika mzuri na Mungu na yanakuimarisha katika namna ya kiroho, na huko rohoni ndiko Roho Mtakatifu anaachilia mafunuo na hata kuweza kuyajua mambo yaliyofichika kwa hali ya kawaida, lakini wewe kwenye Biblia yanakuwa dhahiri. Kwa hiyo ukiwa mtu wa maombi, inakujengea ushirika wa karibu sana na Mungu ambaye ndio mwenye neno lake, na inakuwa rahisi wewe kuweza kuyang'amua maswala ya kwenye Biblia. Na ukiwa mtu wa maombi na bidii na mambo mengi haya, na hata kama kabla ya kufundishwa hili somo kuna vitu vingine utakuja kufundishwa hivi unasema, ah, mbona hivi ndio waga nalifanya, mbona hivi ndio waga hivi. Ni kwa nini? Kuna namna ambavyo Roho wa Mungu alikuelekeza hata kabla ya kuingia darasani na kusoma vitu hivi. Kwa hiyo ni pointi ya tano na ya msingi sana. Lakini pointi ya sita, awe mwenye mahusiano binafsi na Roho Mtakatifu. Mahusiano binafsi. Mahusiano ya namna gani?
Binafsi.
Mahusiano binafsi na Mungu. Ni kama vile ambapo unaweza ukawa kanisani, lakini sio kila mshirika na mahusiano binafsi. Kuna mshirika ambaye hata namba yake ya simu haunaga, si ndio? Lakini mkikutana njiani, Bwana Yesu asifiwe, habari za uzima, salama salama, zatoka Jumapili njema, lakini hata kwake hujui, si ndio? Haina maana kwamba basi labda wewe unajisikia sana au haujali, lakini kuna kiwango cha mahusiano hayako kibinafsi kati yako wewe na yeye. Lakini kuna mshirika mwingine ambaye hata changamoto zako za hapa na pale unamshirikisha. Hata siku umekosa hela ya unga au umekosa unga ndani, umekosa mboga, anajua. Ukiwa njaa anajua, si ndio? Ehe. Kwa hiyo huyo mna mahusiano binafsi. Kwa hiyo kama ulivyo na mahusiano binafsi na mtu mwingine mwanadamu, kuna namna ya kuwa na mahusiano binafsi na Roho Mtakatifu. Mahusiano binafsi na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unatakiwa kujenga mahusiano binafsi kati yako wewe na Roho Mtakatifu. Na katika kujenga mahusiano binafsi na Roho Mtakatifu kuna hatua tatu. Hatua ya kwanza ni kumjua huyo Roho Mtakatifu. Kumjua nani?
Roho Mtakatifu.
Kumjua Roho Mtakatifu. Lakini hatua ya pili, unatakiwa kumshirikisha mambo yako au kushirikiana naye. Lakini hatua ya tatu ni Roho Mtakatifu kumpa nafasi ya kujaa na kufurika ndani yako. Kumjua Roho Mtakatifu ni jambo la kwanza, na tumeshajifunza sana kwa habari ya Roho Mtakatifu, kwa sina haja ya kukaa sana hapa. Kwa hiyo ukishamjua vizuri Roho Mtakatifu ni nani, sasa unaweka mazingira ya kushirikiana naye. Kufanya nini? Kushirikiana naye. Ni kama vile ambavyo kwenye simu yako una namba nyingi sana, si ndio? Una namba nyingi sana, lakini kuna namba zingine toka usave kwenye simu yako haujawahi kuwapigia wala kuwatumia message. Uongo kweli? Sasa huyo mtu unamjua kabisa, anakaa fulani, anakaa sehemu fulani, lakini hakuna kushirikiana naye. Na ndio maana hata ukipoteza laini, sijui siku hizi wanafanyaje, lakini wakati wa nyuma unakwenda kurenew, unaomba namba 5 ambazo ulikuwa unazipigia mara kwa mara. Sasa kuna watu ambao ukiomba namba ya simu hakuna haja ya kuangalia kwenye simu, unayo tu kichwani. Kwa nini? Kwa sababu mna ushirikiano wa karibu sana. Sasa na ndivyo hivyo inatakiwa Roho Mtakatifu, kama ni namba yake ya simu unayo, unazielewa kwa simu, yaani kila siku unampigia, sawa, mnaongea. Sasa na ukiwa unampigia sana, na yeye atakuwa anakupigia.
Kitu tunaelewa hapo? Ni kama vile ambavyo mtu una namba yake ya simu, na yeye ana namba yako ya simu, lakini eti siku moja anakupigia, fulani, Elisha, hali hata unipigii. Sawa, mimi sikupigii na wewe unanipigiaga. Kabla hujalaumu kwamba mimi sikupigii, kwanza wewe unanipigia. Sawa? Alafu ukiona mimi sikupigiaji, ndio hapo una haki ya kuhoji, mbona wewe unipigii bila kupigia tu wewe? Lakini unipigiaje? Na mimi sikupigii. Sio sawa? Sasa wewe unanilaumu vipi? Haleluya. Sasa nataka nikufundishe kitu hapo. Kwa hiyo na wewe kama unataka Roho Mtakatifu kujenga uhusiano naye vizuri, hebu kama una namba yake ya simu unampigia, sawa?
Amina.
Alafu na yeye atakuwa anakupigia, alafu hatimaye mambo yanakuwa good. Haya. Lakini pia kumjaa na kufurika huyu Roho Mtakatifu. Sina haja ya kuingia kwa sababu tumeshaimba sana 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 sana. Hiyo itoshe. Twende kwenye pointi ya saba. Pointi ya saba ya sifa za mfasiri bora wa maandiko. Unaweza kuwa mfasiri, hiyo ni jambo moja, lakini kuwa mfasiri bora, hivi vipengele lazima uviishi. Kipengele cha saba ni awe na elimu mtambuka. Elimu mtambuka. Elimu mtambuka. Uwe na elimu mtambuka. Nikisema mtambuka unanielewa?
Tunataka tukuulize ndo.
Aha. Okay. Haya, nikitolea mfano wa ili uwe mke bora. Sawa? Ili uwe mke bora au mama bora, kuna vitu ambavyo lazima uwe na elimu navyo. Sawa? Uwe na elimu juu ya masuala ya ndoa, si ndio? Uwe na elimu juu ya masuala ya ujauzito. Mama anapokuwa mjamzito anatakiwa ale vitu gani, asile vitu gani, aepuke mazingira gani, kazi gani asifanye, si ndio? Ehe. Lakini pia ujue masuala ya malezi ya watoto. Sawa? Sasa zote hizo ni elimu za kufanya kuwa mama bora au mke bora. Sasa kwa nini ujue hivyo vitu? Kwa sababu ni vitu au elimu ambayo inakuhusu kwa namna moja au nyingine. Sasa tukirejea kwenye elimu mtambuka, elimu mtambuka tunamaanisha kwamba uwe na elimu nyingine nje ya elimu ya kibiblia itakayokusaidia katika masuala ya kibiblia. Umenielewa hapo? Eh? Kuwa na elimu mtambuka ni kuwa na elimu nje na masuala ya kibiblia, lakini hiyo elimu iliyoko nje ya masuala ya kibiblia iwe na msaada kwako katika ufahamu wa masuala ya kibiblia. Kwa mfano, sasa elimu mtambuka, kwa mfano elimu ambayo inahusiana na mambo ya kibiblia inaitwa theolojia, si ndio? Theolojia, elimu ambayo inahusiana na masuala ya kiroho. Hayo. Sasa elimu mtambuka ambayo inaweza ikaambatana na hayo ni kwa mfano, ukijua masuala, ukiwa na elimu au fahamu juu ya masuala ya mila na desturi za Wayahudi au za Kiyahudi. Na nikisema Wayahudi ni watu wa taifa la Israeli, sawa? Kwa sababu chimbuko, mwanzo wa kitabu tunachotumia Biblia ni taifa la Israeli. Ukianzia kwenye mwanzo huko utaona Israeli, unaiona Israeli mpaka Yesu anatokea kwenye taifa la Israeli humo hivyo. Kwa hiyo ukijua mila na desturi za taifa za watu wa Kiyahudi walikuwa wanaishije, kipi wanafanya, kipi hawafanyi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwenye Biblia vitakusaidia kuelewa. Sasa na ukijua mila na desturi za Kiyahudi, na utakuja kuelewa hata kwa nini Yuda alimbusu Yesu wakati anamsaliti. Sawa? Lakini tukio la busu kwa Kiafrika ni tukio la ajabu. Eti ngoja nije nikubusu wewe. Lakini tukio la Yuda kumbusu Yesu lilikuwa ni sehemu ya mila na desturi za Kiyahudi. Kwa ukijua mila na desturi za Kiyahudi, salamu ya busu ni swala la salamu ya heshima, utaelewa kumbe ndio maana hata Yuda alimbusu Yesu. Sasa umeona sasa umeconnect kujua mila na desturi za Kiyahudi na swala la Yuda kumbusu Yesu ambalo limeandikwa kwenye Biblia. Kwa hiyo ni elimu ambayo iko nje ya Biblia, lakini inakusaidia wewe kuweza kujua masuala ya Biblia. Lakini kipengele kingine hapo kwenye elimu mtambuka, kujua jiografia ya maeneo yaliyoandikwa kwenye Biblia. Jiografia ya maeneo yaliyoandikwa kwenye nini? Kwenye Biblia. Na ndio maana baadhi ya Biblia hapo mwanzoni huwa kuna ramani, si ndio? Huwa unaiona. Kwa hiyo ramani wanakuonyesha masuala ya jiografia ya maeneo ambamo Biblia imeandikwa hayo maeneo, imepita wapi, imeenda wapi, inaingia nchi gani, inaenda wapi, nje inaenda wapi, hivyo kuna bahari ya nini, hivyo jangwa la wapi, ambao unasema kwenye Biblia unayaona mle kwenye jiografia. Kwa hiyo unajikuta umesoma jiografia, lakini jiografia inakuja kukusaidia kwenye masuala ya namna ya kutafasiri Biblia, kwa sababu unakuwa unaelewa unapozungumza nchi fulani hivyo unakuwa na uelewa kwamba hapo panapozungumziwa ni wapi, wakati ule palikuwa panaitwa hivi, leo hii panaitwaje. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinakusaidia. Kwa hiyo elimu ya jiografia lakini imekusaidia kwenye theolojia. Amina. Haya, lakini jambo lingine kwenye elimu mtambuka hapo ni kuelewa lugha za asili za Biblia. Kuelewa lugha za asili za Biblia. Lugha za asili. Na lugha za asili za Biblia kuna Kiebrania, kuna Kiaramu, kuna Kigiriki na Kiyunani nafikiri. Sasa ukiwa na uelewa wa hizi lugha itakupatia wewe wepesi wa kusoma Biblia za Kiebrania ambako ndiko lugha ya Kitanzania ambayo ni Kiswahili imesoma huko na wakaleta kwenye lugha ya Kiswahili. Sasa kuna maneno mengine ambayo yamkini hautaelewa kwa lugha ya Kiswahili, lakini ukiyasoma kwa lugha ya Kiebrania utaelewa kiufasaha na itakusaidia kuweza kutafsiri vizuri. Umenielewa? Kwa hiyo hapo unajifunza au unasoma elimu ya lugha, kama unavyojifunza Kiingereza, kama unavyojifunza Kifaransa. Kwa hiyo ukijifunza Kiebrania, ukajifunza Kiaramu, ukajifunza Kigiriki, unaweza kusoma Biblia Kigiriki na ukaelewa yale mambo ambayo kule origin, kule chimbuko la yale maandiko yaliyoandikwa, ukaelewa kiufasaha vizuri zaidi. Lakini pia elimu ya mambo ya kale, elimu ya mambo ya nini? Mambo ya kale, elimu ya mambo ya kale, elimu ya mambo ya kale. Sasa kwa mfano kuna habari ya Safina. Sawa? Habari ya safina, ile safina mabaki yake yapo mpaka leo. Sawa? Mabaki yake yapo mpaka leo. Lakini haya mabaki utajuaje kwamba yapo mpaka leo? Ni mpaka uwe ni mtu ambaye unafuatilia mambo ya kale. Utakuta mabaki haya kabisa, ukifuatilia utayakuta kwenye majumba haya yanayotunza vitu vya kale, utakuta yapo. Kwa hiyo nitakuthibitishia hii habari ya safina ambayo Nuhu alitengeneza, utaiona kwa macho, japo ina mamiaka na mamiaka iliyopita. Kwa hiyo mabaki yake utayaona kwa macho, nitakuthibitishia kwamba kweli hivi vitu sio nadharia, ni vitu ambavyo ni halisi. Lakini pia ukijifunza mambo ya kale utakuta habari ya mabaki ya matairi ya magari ya jeshi la Farao walipopita baharini mle wakifukuzia jeshi au taifa la Misri la Israeli, walipofurikishwa na maji, yale magari yalizamia mle mle kwenye maji, na watafiti walifanya utafiti na kuyakuta hayo mabaki na matairi, yale matairi ya chuma yale yapo mpaka leo mabaki yenyewe. Kwa hiyo ukifuatilia utayakuta na utajidhihirisha kwamba kweli ambayo tunasoma kwenye Biblia sio vitu nadharia, bali ni vitu ambavyo ni halisi kabisa. Lakini pia ukienda Misri kuna yale mapiramidi. Sawa, sio kimataifa, sasa siku moja uende Misri bwana kule. Ukaona kwa macho hapo hiyo tupatie habari za kimataifa vizuri. Sasa yale mapiramidi yamejengwa na taifa la Israeli hawa wakati ule wakitumikishwa, waliyajenga hayo mapiramidi hawa Wayahudi au Waisraeli, lakini mpaka leo yapo na yameshafanyika mahali pa makumbusho, watu wanalipa hela kwenda kuiangalia na nini. Kwa hiyo ukifika ukiona na unasema hivi, kumbe ninaposoma habari ya utumwa walipokuwa wakitumikishwa watu kumbe ulikuwa sio utumwa wa kitoto. Kubeba hayo matofali ya kwenda kujengea. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinakupanua, sawa? Kwa hiyo ndio elimu mtambuka. Lakini pia hata kujifunza habari za biolojia, ukajua hata mwili wako unafanyaje kazi na nini. Sasa kwa mfano mtu anaambiwa ana kansa, na kibiolojia kansa ni kusudi kwanza kutibiwa, aidha afanyiwe upasuaji kama iko stage ya mwanzo, ule uvimbe utolewe au atibiwe kwa mionzi. Lakini wewe unaweza ukamwombea na akapona, ambapo kibiolojia haiwezekani. Sasa ukijua kibiolojia ipo hivi na haiwezekani tofauti na hapo, lakini wewe ukiomba na akapona, maana yake unajithibitishia kwamba kumbe Mungu ana uwezo wa kufanya chochote, hata kile ambacho kibiolojia hakiwezekani. Ndivyo?
Amina.
Kuna watu wamefanyiwa operation wakatolewa kizazi. Unajua? Amefanyiwa operation akatolewa nini? Kizazi. Lakini kwa maombi mtu anabeba ujauzito na anazaa. Sasa lakini kibiolojia haiwezekani. Sasa utajuaje kama mtu hawezi kuzaa baada ya kubeba ujauzito, au tu ile mtu kubeba ujauzito kwa umri ambao Sara alibeba ujauzito miaka mingapi? Ilikuwa miaka mingapi wakati Sara anabeba ujauzito Sara wa Ibrahimu? Alikuwa miaka mingapi? Miaka 20? Miaka mingapi? Kumbe mnajua. Mzee Maleba, miaka mingapi? Uko sahihi. Mbona unaogopa? Kwa miaka 90. Ambapo kwa hali ya kawaida ya kibiolojia na hata maandiko yanasema alikuwa ameshakoma zile siku za kawaida za kike, si ndio? Na kibiolojia mwanamke akishakoma maana yake hakuna uwezekano wa kubeba ujauzito.
Lakini alibeba ujauzito. Kwa hiyo unaona inakuthibitishia kwamba Mungu kumbe ana nguvu na uwezo wa kwenda beyond, nje ya namna ya kawaida. Haleluya! Sawa. Sasa kwa dakika kadhaa hapo, wacha tuangalie kitu kingine, au pengine kabla hatujaendelea, kama kuna mtu ana swali labda, kuna mwenye swali? Hamna. Sasa wacha tuangalie kipengele kingine. Tuangalie njia zisizo sahihi ambazo baadhi ya watu huwa wanazitumia katika kufasiri maandiko. Njia zisizo sahihi ambazo baadhi ya watu huwa wanazitumia katika kufasiri maandiko. Njia zisizo sahihi ambazo baadhi ya watu huzitumia katika kufasiri maandiko. Na yamkini labda na wewe ushawahi kutumia au unaitumianga au ushaona au ukiona mtu anatumia njia hizi, jua anatumia njia zisizo sahihi. Sasa njia ya kwanza ni njia ya kiistiari. Kiistiari. Hii kimeeleweka? Eh? Mama nimeweka. Sawa. Sasa hii njia ya kistiari, ambayo ni moja ya njia ambayo sio sahihi ambayo watu wanatumia kufasiri, inasema kwamba maneno ya Mungu yapo katika namna ya fumbo, hayako dhahiri. Sawa? Kwa maana halisi ya kile ambacho Mungu amekisema kwenye Biblia kimefichwa. Kimefichwa nyuma ya neno lililo dhahiri, kwamba maneno ya Mungu ni mafumbo. Kwa hiyo kama ni mafumbo, mtu anatafuta jinsi ya kulifumbua hilo fumbo. Tunaelewana? Sasa mtu ukiona anakwambia kwamba maneno ya Mungu ni mafumbo, kwa hiyo unaposoma Biblia usisome kama ilivyo. Mungu ametuandikia sisi, si ndio? Sasa hakuna haja ya kutufumba kama ametukusudia sisi. Kama sisi ndio walengwa, hakuna haja ya kutufumba, maana yake maneno ya Mungu ni dhahiri. Ila tu tunatakiwa kuelewa jinsi ya kuweza kuyafumbua. Sasa kwa mfano kama ile ambayo tulisoma toka mwanzo ya kwamba mwanamke alidanganywa na nyoka akala nini na akampatia mume wake naye akala. Sasa mtu mwingine anakuambia hilo ni fumbo. Sasa na ubaya wa njia hii, unakuta watu wanatoka kwenye kufumbua mafumbo, wanafumbua katika namna tofauti tofauti, kila mtu anavyojisikia mwenyewe. Kwa hao mwingine atakwambia lile tunda lilikuwa ni epo, ndio? Huyo mfumbuzi wa kwanza amefumbua fumbo la Mungu kwamba tunda ambalo nyoka aliwaambia hapa lilikuwa ni epo, na kutokea kwenye kula epo hatimaye mambo yakaharibika, na anaconclude sasa maepo tusile kabisa matunda ambayo shetani aliyotumia kumhadaa mwanadamu. Lakini mwingine naye anasema Hili tunda lilikuwa ni tendo. Hili lilikuwa ni tendo kabisa hili. Naye anatokea kwenye tunda. Sasa usishangae siku nyingine tena unakutana mwingine naye amefumbua kivyake. Anakwambia tunda na yeye kwa jinsi ambavyo anaona. Anakwambia pengine ni embe. Mwingine ni embe, mwingine atakwambia ni embe. Kwa sasa maembe tuchie. Umeona? Sasa ndio shida au changamoto ya hii njia ya kiistiari ambayo baadhi ya watu wanaitumia katika kutafasiri. Haya, neno la Mungu ni dhahiri na wala sio fumbo. Hiyo ni namna moja ambayo watu wanaitumia ambayo sio sahihi. Haya, njia ya pili ambayo sio sahihi ambayo watu huwa wanaitumia katika kufasiri maandiko ni njia ya, tuwekeje hii, njia ya siri. Njia ya siri. Njia ya siri. Njia ya siri au kwa njia ya kiroho. Kiroho. Wakina Ngosha anasema spiritual. Spiritual. Njia ya kiroho. Wanatafasiri maandiko kwa namna ya kiroho. Sasa unakuta mtu anakuja na tafasiri ya neno fulani, anasema Roho wa Mungu amenionyesha, ameniambia 1 2 3, na anatumia maandiko fulani kusema kwamba Roho wa Mungu amemwambia hilo andiko hivi na hivi na hivi. Sawa? Sasa na yenyewe sio njia sahihi ya mtu kuja na kutuambia Roho wa Mungu amekwambia andiko hili ina maana hii. Kuna kanuni ambazo tunazozitumia kuweza kutafuta au kubaini maana halisi ya neno. Roho Mtakatifu yupo na anafanya kwa namna yake, lakini sio kwa namna ya kukupatia wewe tafasiri ya andiko ambayo tayari limeshaandikwa miaka mingi na kwa maelekezo yake yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kuna kitu cha kuzingatia hapa. Kuna yale maandiko ya kinabii. Sawa? Kuna maandiko ya kinabii ambayo yameandikwa katika namna ya kinabii yakizungumzia jambo fulani kwa sura fulani.
Nabii.
Kwa mfano, unaweza kutumia, kuna mahali ambapo kitabu cha Danieli ametumia sura ya wanyama, ndio? Mara nikaona dubu, mara nikaona chui, mara nikaona simba, mara nini, ana vichwa vingapi? Ametumia lugha ya wanyama lakini akimaanisha kitu fulani, falme fulani ambazo zilizokuja huko mbele. Sasa hiyo ni nyingine tofauti na hii anayozungumzia hapa. Sawa? Kwa hiyo mtu akija kwamba Roho wa Mungu ameniambia 1 2 3 kwenye hili andiko, wewe mwambie sawa, Roho wa Mungu amekwambia vizuri, ubarikiwe sana, lakini Biblia ndio hii hapa, hebu tuende vizuri hapa kwenye maandiko, tuelekezane vizuri. Sio tu kuchomoka na Roho Mtakatifu huko alafu unatupeleka chaka. Haya, lakini njia ya tatu ambayo pia sio sahihi ni njia ya kung'ang'ania. Njia ya nini?
Kung'ang'ania.
Kung'ang'ania. Kwa Kiingereza anasema dogmatic. Njia ya kung'ang'ania.
Sasa na njia hii ya kung'ang'ania ni ile ambayo tunakuja kuikuta kwenye eisegesis. Naikumbuka tulikuwepo kwenye somo la kwanza eisegesis, pale ambapo mtu anakuwa na ajenda zake, ana hoja zake. Sasa anatafuta maandiko kwenye Biblia ya kuweza kusimama nayo ili kujihalalishia lile jambo ambalo analifanya. Kwa mfano, mtu ambaye ana wake zaidi ya mmoja, sawa, wale mapoligamisti, mwenye mke zaidi ya mmoja atakufunulia maandiko kwenye Biblia kule kwenye Agano la Kale na kukuambia kwa habari za kina Daudi, kwa habari za kina Sulemani,
Na Yakobo.
kina Yakobo, lakini lengo lake ni yeye kujidefendi kupitia hayo maandiko na anakutafasiria Biblia kwa namna hiyo, lakini kumbe lengo ni yeye kuweza kujihalishia ule uovu au makosa ambayo anakuwa nayo. Au kwa wale wa kunywa kidogo lakini usilewe. Wakwambia mvinyo Bwana unaruhusiwa kunywa lakini tu usilewe, unywe tu kiasi usilewe. Na kuna maandiko atakufunulia kabisa, na atakwambia hata Yesu mwenyewe kwenye harusi ya Kana alitengeneza pombe. Kwa hiyo sisi tunaruhusiwa kunywa kidogo lakini tusilewe. Sasa wanasahau ya kwamba katika kunywa hawana kipima kilevi cha kwamba pointi ipi ya kwamba ndio nisilewe. Kwa break ya kutolewa ni kulewa kwanza, alafu unajua kwamba kumbe nimepitiliza. Haya. Sasa yote haya ni namna ambayo wanatumia kufasiri hayo maandiko kwa njia ya kung'ang'ania. Wanang'ang'ania jambo fulani na wanatafutia maandiko ya kubeba kuwa sapoti kwenye hilo, na wanang'ang'ania hapo kwamba maandiko yanasema. Njia hiyo pia nayo sio sahihi. Lakini njia ya nne ambayo nayo sio sahihi ni njia ya kishabiki. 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 Nakuta mtu kuna jambo fulani na yeye haangalii neno linasemaje, ila anaangalia fulani aidha anasemaje au dini yetu inasemaje. Alafu na yeye anatafuta maandiko ya kusimamia kwenye hayo maandiko kwa kufuata mkumbo wa mtumishi fulani msimamo wake, mkumbo wa dini fulani msimamo wao. Sawa? Ehe, hii ni njia ya kishabiki. Njia ya kishabiki. Kwa hiyo Bwana, wewe popote pale katika maisha yako ya kiroho usiwe mfuasi wa mtumishi yoyote. Sawa? Usiwe mfuasi wa dhehebu lolote. Usiwe mfuasi wa dini yoyote, ila uwe ni mfuasi wa Kristo. Unaelewa vizuri? Jifunze kwa watumishi unaoamini. Sawa? Nafuata misimamo na misingi ya watumishi unaoamini, lakini usiwe mfuasi wa hao watu, na usiwe mfuasi wa hilo dhehebu, na usiwe mfuasi wa hiyo dini. Tunaelewana? Na ndio maana mtu ambaye ni Mroma ni tuseme, amezaliwa kwenye familia ya Kiroma na nini na nini, amekulia hivyo hivyo hivyo. Leo hii uje umpelekee habari zingine, atakwambia mimi dini yangu ni Kiroma. Wewe sema utakachosema, lakini mwisho wa siku atakwambia mimi dini yangu ni Mroma, au mimi dini yangu ni Muislamu. Kama juzi tulikuwa tunafanya huduma na binti moja hapa, tulipokuja kumwambia habari za kuokoka, kwanza akacheka. Sisi tuongea utupu gani?
Kuokoka mimi Muislamu, babangu swala tano kuokoka. Shangaa kwanza kuokoka. Sasa huyo ni mtu ambaye amemezwa na dini. Kwa hiyo kuna watu ambao wanatafasiri maandiko kwa mujibu wa msimamo wa dini yao, imesimamia katika msimamo fulani. Sio Biblia imesimamia huko, ila msimamo wa dini yao umesimamia katika mlengo fulani. Kwa hiyo hata siku wanapokuja kugundua kwamba kuna jambo ambalo haliko sahihi, haiko tayari kubadilika au kuitafasiri kiufasaha, kwa sababu dini yake imeitafasiri katika mlengo fulani, kwa sababu anayemwamini ameitafasiri katika mlengo fulani. Sasa siku moja unayemwamini na yeye akaja kugeuka hivi, utakuja kushangaa, hata fulani kabisa na mimi nilikuwa najua kwamba ndo sahihi, hata fulani na yeye kabisa. Fulani na yeye ni mwanadamu, ana ukomo katika ufahamu. Kwa hiyo yamkini wewe ndio ukawa taa na kumulikia kwamba mtumishi, lakini mbona hapa, lakini mbona hapa, hebu angalia vizuri hii kipengele hiki. Na yeye ukaweza kumfungua, lakini ukiwa mshabiki tu, mshabiki tu, mshabiki tu, akienda hivi naye huko, akienda huko naye huko, hata kama anaenda huku huko, lakini kuna mahali ambapo nayo kweli uko sahihi. Akirudi hivi, wewe usirudi kwa haraka, hebu angalia kwanza anakotoka kurudi huku kuna usahihi. Kama anakuelekea sio sahihi, wewe baki huko huko. Tunaelewana vizuri?
Amina.
Kama ambavyo tumesema JCC kwamba JCC tutatembea kwa mujibu wa Biblia inavyosema, si ndio? Hata kama tunaona kuna jambo ambalo tumeliendea kwa namna fulani kwa muda na ikafika mahali tukaona kuna usahihi ambao ni tofauti na vile, tutageuka. Lakini kama wewe unaona kwamba huku tulikotoka niko sahihi na kuna mahali pa kuweza kujithibitisha kama ni sahihi, wewe baki huko. Sawa? Ehe. Na mimi kanuni yangu na kama ukiweza kuichukua na wewe ichukue, sawa? Mimi kanuni yangu ninajifunza kwa mtu, lakini silazimishi mtu anifanye kama yeye anavyotaka, anifanye kama yeye anavyoamini. Sawa? Kwa hiyo na wewe ninakupa hiyo, mimi ninakufundisha, lakini sikulazimishi uamini kila kitu ninachokwambia. Kuwa na nafasi pia ya kutafakari kwamba kina usahihi, na kama kuna mahali hujaelewa njoo niulize, hata kama sio mbele za watu, nifuate, hata kama mimi na wewe uniulize, tuelekezane vizuri. Sawa? Hii itakusaidia wewe kutokumbwa na mkumbo wa kishabiki. Unajikuta kuna mahali ambapo unapelekwa pasipo kuwa sahihi. Sasa kipengele cha mwisho katika hizi njia zisizo sahihi, njia ya tano ambayo watu wanaitumia katika kufasiri maandiko isiyokuwa sahihi ni njia ya kiakili. Njia ya kiakili. Njia ya kiakili. Sasa na njia ya kiakili, njia ya kiakili ni ile ya kwamba jambo ambalo kwa akili za kibinadamu haliwezekani, wanaitafsiri kwa namna ya kwamba na lenyewe haliwezekani, au kwenye Biblia sivyo kama ilivyoandikwa, haikumaanisha hivyo. Sawa? Kwa hiyo wanatumia akili za kibinadamu kuweza kutafasiri maandiko kwa kuangalia uelewa wa akili zao unapoogota na hilo jambo, wanaona haiwezekani, na kama haiwezekani, basi hili andiko halikuwa na maana hii, isipokuwa lilikuwa na maana nyingine. Sawa? Kwa hiyo wewe usitumie akili zako kwa ufahamu wako, kwa uwezo wako na ukomo wako wa ufahamu katika vitu vinavyofanyika, lakini hebu tumia njia ambazo ni sahihi katika kutafasiri maandiko na itakusaidia kufasiri katika namna iliyo sahihi. Sasa tukimalizia kipengele cha mwisho kwenye mahali hapa, kuna kipengele cha angalizo, angalizo ambayo zituweka sawa katika masuala haya mazima ya kufasiri. Angalizo. Sasa katika angalizo la kwanza la kwamba kuna mahali ambapo Biblia imetumia lugha ya mfano, imetumia mafumbo, imetumia ficho. Kuna mambo ambayo yamefichika katika namna ilivyoandikwa. Sawa. Kwa hiyo hii ikupatia angalizo kwamba haina maana kwamba kwa nilivyosema kule kwamba kila neno ambalo limeandikwa kwenye Biblia inatakiwa itafasiriwe kama lilivyo na isitafutiwe maana tofauti na hapo. Ninakurudisha hapa sasa kwamba sio Biblia nzima, isipokuwa kuna mahali maalum ambapo kumetumika lugha za mfano, kuna mahali yametumika mafumbo, kuna mahali kumetumika lugha za kificho, lakini ni mahali ambapo panaeleweka. Lakini maneno mengine yanakuwa yako wazi na dhahiri, ambayo hakuna haja ya kuyatafutia maana. Sawa? Ehe. Sasa lakini pia angalizo la pili katika hapo tulipojifunza ni kwamba neno moja linaweza kuwa na maana tofauti kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunaelewana? Unaweza kukuta neno limetumika kwenye kitabu cha Mathayo, sawa? Lakini neno hilo hilo limetumika kwenye kitabu cha Ufunuo, lakini kwenye kitabu cha Mathayo limetumika katika maana tofauti, lakini kwenye kitabu cha Ufunuo limetumika kwa maana nyingine tena. Kwa hiyo sio kila neno unapoliona kwenye Biblia linabaki na maana ile, hapana. Isipokuwa linaweza likabadilika maana kutoka mahali pamoja kwenda kwenye mahali pengine. Tunaelewana vizuri? Ehe. Sasa pote hapo tuko bado tunaweka msingi wa kanuni hizi za kufasiri maandiko. Sasa kipindi kinachokuja tutaanza sasa kuchambua, tunaanza kutafasiri maandiko yenyewe sasa. Sawa? Ehe. Tunaanza kufasiri maandiko yenyewe. Tunaanza kutembea na kanuni moja baada ya nyingine, kanuni moja baada ya nyingine, alafu wewe mwenyewe utaanza kujipima na kuona kumbe hapa nilikuwa nachemka, kumbe hapa nilikuwa napatia, kumbe hapa nilikuwa hivi na hivi. Lakini ile mwisho wa siku unakuja kutoka na mstari mmoja ambao umenyoka vizuri. Sasa kuna lugha za vichwa ambazo tukijifunza zitatusaidia hata kuweza kufanya kuzichukua. Unajua kuna watu ambao wanachukua Biblia nzima nzima na inafika mahali inawapoteza au wanajikuta wanaumia au kupoteza vitu. Sasa kwa mahali, kwa mfano, kuna mahali ambapo maandiko yamesema ukiona jicho lako linaukosesha ni bora ufanye nini? Ling'oe. Sasa ukilichukua zima zima kama lilivyo, unaweza ukajing'oa macho alafu ukawa umeharibu. Na inasema ni bora kama mkono wako unaukosesha, Ni bora ukate uingie mbinguni ukiwa na mkono kigutu kuliko uingie na mwili mzima lakini unaingia jehanamu. Kwa hiyo sasa tunaweza kaona mimi nimekuwa mwizi mwizi sana, mwizi mwizi. Kwa hizi mikono hizi zinanifanya mimi kwenda mbinguni. Unakuta umekata mikono, kumbe ulikosa tu elimu hii ya hermeneutics. Haleluya. Sasa acha nimalizie na ushuhuda mmoja ambao unaweza ukakufikirisha hata wewe mwenyewe kuweza kufuatilia vizuri hili somo la kusudi usije ukakutwa na maswaibu kama ambayo ilikuta jamaa mmoja aliyekuwa ameokoka tu vizuri. Nilikuwa naongea na Irene jana, si juzi, kwa habari, ilikuwa jana nafikiri, kwa habari ya huyu bwana. Huyu bwana alikuwa ameokoka vizuri, mkono ya watu safi tu kabisa, lakini sasa katika harakati za maisha hapa na pale akawa amepeleza, amepungukiwa swala la njurunjuru, swala la hela, ankara mame. Sasa ikamlazimu kwenda kukopa mahali kwa ajili ya kuweza kutatua ile changamoto alikuwa nayo. Sasa na kwa bahati mbaya akawa ameenda kuangukia kwa mtu ambaye hakuokoka. Anakopa hela vizuri kwa maelewano fulani kwamba siku fulani pesa yako bwana, mimi nitakurejeshea, hamna shida, sawa, nimekupatia pesa, naomba jitahidi siku husika pesa yangu unipe. Basi wakakabidhiana vizuri, jamaa akaenda akatimiza shida zake za ile pesa. Sasa katika mategemeo alikuwa ametegemea ile pesa kuweza kuipata irudishe kwa bwana, ikawa imeshindikana, mipango imekuwa sio matumizi. Sasa yule bwana akamkumbusha, hela yangu bwana, uturejeshe siku fulani. Ah, bwana ndugu yangu, unajua tena nimepambana kuna huku sijafanikiwa. Ikaenda ikaenda siku mbili tatu, ikafika muda sasa yule bwana aliyekopa pesa akawa amechukia, na baada ya kuchukia ikabidi jamaa amfuate mazima. Sasa unajua kufuata mazima, unanielewa? Kwa akamfuata kwa shari, amefura. Baada ya kukutana naye jamaa anataka kutoka njiani, akamwambia sasa ni huu mguu ulikuwa unakuja. Hela yangu nilikopesha vizuri. Sasa hivi unaweza kunizungusha. Sasa nataka hela yangu. Nataka hela yangu. Sina maelezo mengine. Sasa unajua tena mpendwa, unajua mpendwa kwa yapo anadaiwa. Kunakuwa na adabu fulani hata ya kuongea. Hata kama ni baba fulani ukiwa nyumbani unapiga kidesi kwa watoto, lakini ukiwa kwa mdaiwa kwa pole. Sasa jamaa imekasirika. Sasa yule mpendwa kwa kukosa elimu hii ya hermeneutics, ya jinsi ya kufasiri maandiko, akakumbuka kwenye Biblia kuna maandiko mengi. Sasa hapa nione namna gani ya kujinusuru kwenye hili janga kupitia kwenye maandiko. Sasa jamaa baada ya kuongea sasa imeshapandisha hasira, na lakini naona hakuwa dalili ya kupewa pesa yake, likawa limemkwida. Nikisema kumkwida nielewa? Likamkwida. Lilipomkwida likampa kibao hiki. Sawa? Baba fulani likampa kibao. Akaenda kudondoka kwenye majani. Akaona sasa hapa akakumbuka kwenye maandiko. Kwenye maandiko kuna mahali pa maandiko. Ukipigwa shavu la kushoto, geuza na shavu la kulia. Baba fulani anakumbuka maandiko, lakini amekosa elimu ya kuyatafasiri yale maandiko kwamba hayakumaanisha kibao kile cha pwa kama alichopigwa. Akainuka baba fulani amekumbuka atege na kibao shavu lingine, akalitegea. Jamaa alikuwa na hiari hii, likarudisha pwa kwenye majani. Baba fulani akaona hapa nitakufa, alikuwa inuka. Akakumbuka andiko lingine sasa, baada ya vibao vyote viwili. Haleluya. Imechekesha lakini na kufundisha kwamba tujue jinsi ya kuweza kufasiri maandiko kiufasaha, tusiyatumia vibaya na hatimaye ikafika mahali tukafanya maamuzi yasiyokuwa sahihi Na tukajikuta tunaumia. Basi funika macho tuombe, tutakwenda kumaliza. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya nafasi hii tena nzuri ambayo watoto wako umetufunza katika yote ambayo umesema nasi mchana wa leo. Kristo, tunakurudishia sifa, utukufu na heshima, na hata yale yote ambayo umeyaweka ndani yetu ukatusaidia kuweza kuweka kwenye matendo, na hata mtumishi wako ambaye amesimama mahali hapa, Mungu nakurudishia sifa, utukufu na heshima, na tunakualika tena katika kipindi kinachokuja ukae pamoja nasi kama ambavyo wewe ni Alfa na hata ukawa ya Omega. Katika Kristo Yesu Bwana, naomba na kushukuru. Amen.